ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlun min alhamdi wa nuthni alayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Arsalahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin wa sirajan lil muhtadin. Fabalagha risalata rabbih wa adda al amana wa nasaha al umma wa kashafa Allahu bihi al ghumma. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadi واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله والعمل بما فيه الرضا، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya masiku machache yaliyopita, Waislamu walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape taufiki ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Khutba, mihadhara, durus mbalimbali zilikuwa zikiwahimiza watu kujiandaa na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haikupita muda mrefu ukaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ukiangalia kama vile zimepita siku chache sana, Ramadhani ishaondoka. Na hii misdaqan liqaulihi ta'ala ayyaman ma'dudat, kwamba funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni masiku machache yenye kuhesabika. Kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan na watu kudumu ndani yake wakiwa wanamwabudu Allah kisha kuondoka, ndani yake kuna durusi mbalimbali ambazo Muislamu anaweza kustantiji ndani yake. Kuna mafunzo mbalimbali Muislamu anaweza kuyachukua mbali ndani yake. Ukiachana ile lengo kuu la watu kuwa ni wacha Mungu, lakini yapo mengi ambayo mtu anatakiwa kujifunza kwa kuingia Ramadhan na kuondoka kwake. Kama nilivyosema, ukitizama Ramadhani ya mara hii namna ilivyokwenda kwa spidi kubwa, unahisi kama mbona ilikuwa juzi tu, leo imeshaondoka. Yani imekwenda kwa spidi kiasi kwamba yule ambaye alifanya uvivu kufunga akapuuzia ibada ya funga, anahisi kwa nafsi yake, anajilaumu, kwa nini mimi sikufunga? Ni ayyaman ma'dudat. Hii spidi ambayo imekwenda nayo au imeondoka Ramadhani, unatakiwa mtu irejeshe katika nafsi yako kwanza. Ikiwa Ramadhani imekuja imeondoka, pamoja na kwamba watu wanaipenda kutokana na kheri za humo ndani wake, mimi nafsi yangu ni mwenye kubakia katika hii dunia? Nitaishi umri gani hapa duniani? Bado nimebakiza siku ngapi hapa duniani? Kwa maana haya masiku yanavyokwenda, maana yake ndio yanavyokwenda juzu katika umri wako unazidi kuondoka. Je, umekaa chini ukaiangalia nafsi yako, umejiandaa vipi na safari hii ambayo haya masiku yanatukumbusha kutokana na hii safari? Mwenyezi Mungu ametuweka katika huu mgongo wa ardhi kwa muda, na daima tunasema hivyo, ni muda wa kufanya mtihani. Alladhi khalaqa almauta walhaya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ye Allah ambaye ameumba uhai na umauti ili akufanyieni mtihani, ni nani katika nyinyi aliyekuwa mbora zaidi katika matendo. Na tunasema siku zote mtihani kama mtihani una muda maalum wa kuanza na muda maalum wa kuisha. Baada ya kuzaliwa kwako kuwepo duniani, tayari ushaingia katika chumba cha mitihani, au unajiandaa kuanza kuingia katika chumba cha mitihani. Lakini baada ya kubaligh ushaingia katika mtihani. Wakati gani mtihani unakwisha hakuna anayejua, lakini lazima utakwisha muda wake. Jiulize hivi sasa na umri gani tangu nimebaligh mpaka hivi sasa, kipi nilichotanguliza kwa ajili ya nafsi yangu? Ramadhani imeingia, tukajitahidi kushikamana na funga na ibada mbalimbali nyingi zilizokuwa tukifanya. Hivi sasa kama tulikuwa bado tupo katika hali ile ile ya Ramadhani tuliokuwa nayo, yambi maana hatujui tumebakiza muda gani kuondoka hii duniani. Je, tunatakiwa turudi tulikokuwa kabla ya Ramadhani au tuwe bora zaidi baada ya kutoka ndani ya Ramadhani, ili atakapotufika mauti yatukute katika hali iliyokuwa nzuri. Anasema Allah, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka yakufike mauti. Lini atatufika hakuna anayejua, lakini ule muda uliopangiwa kuishi hapa duniani unaondoka. Kullu man alaiha fan, kila aliyokuwepo juu ya mgongo wa ardhi atakwisha na ataondoka zake. Sasa mimi na wewe tunafikiria tutakuwa na mwisho gani? Kama Ramadhani ilivyokwenda haraka haraka, vile vile na umri wako ndio unavyokwenda haraka haraka. Tulivyokuwa tunahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, ikafika hivi tunashangilia na furahia, vile vile endelea kusikitika na umri wako unazidi kupungua kila kukicha. Kwa hii kuondoka kwa Ramadhani ni kitu ambacho kinamtia Muislamu katika mazingatio kwamba haya masiku yanavyokuja na kuondoka, mimi sibaki vile vile, na mimi vile vile nazidi kupungua. Ule muda wangu uliokuwa nimepangiwa hapa duniani wa kuishi ushaondoka sehemu kubwa. Kwa hiki kilichobakia unatakiwa kiwe katika hali nzuri. Hili ni moja katika funzo ambalo mtu analipata kwa kuingia Ramadhani na kuondoka kwake. Lakini jambo la pili ambalo Muislamu anataka kujifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba mwanadamu kama mwanadamu anaweza kufanya lolote. Hakuna gumu katika amri za Allah ambalo yeye hawezi kulifanya. Kivipi? Hakuna kitu kigumu kizito katika maisha ya mtu kama njaa na kiu.
Yote haya ameweza kuyavumilia mtu ndani ya Ramadhani, tena akiwa na rahatu nafsia, bila chuki yoyote, mwenyewe kufurahi kwa nafsi yake. Maana funga ilivyokuwa, mtu alazimishwi na mtu hadanganyi katika ibada ya funga. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi iliyokuja kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, kwamba funga ni yangu mimi na mimi ndo mlipaji wa funga. Haina maana ibada zote hazina si za Allah, la, zote ni za kwake, lakini hii kwa sababu ndani yake inadhihirika ikhlasi ya nguvu kabisa katika maisha ya mwanadamu, kwamba anayefanya mtu hakuna riaa katika funga, hakuna riaa, hakuna kujionyesha katika funga. Kwa ikiwa mtu aliweza kwa nafsi yake mwenyewe kuacha kula, kuacha kunywa, akajitesa na njaa kuanzia asubuhi kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, jambo zito hili ameliweza. Lipi katika hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala atashindwa kulifanya? Lipi katika hukumu za Allah atashindwa kulifanya? Ikiwa katika mwezi wa Ramadhani alikuwa ni mwenye kuchunga kutokuacha sunna ya tarawehe hata kidogo, ni sunna gani baada ya hapo itamshinda baada ya Ramadhani? Ikiwa aliweza kutoa sadaka, kutoa zaka, kutoa mengi katika mambo ya kheri, kuwasaidia wengine, lipi lingine katika mambo ya kutoa litakalomzuia katika miezi mingine sio kwa Ramadhani? Kwa hii mtu anatakiwa arejee nafsi yake kwamba mimi kumbe nina uwezo wa kufanya lolote katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala la yukallifu nafsan illa wus'aha, haikalifishi nafsi ya mtu isipokuwa kwa yale anayoweza. Kwa kumbe tuna uwezo wa kufanya mengi katika amri za Allah. Kwa tunaweza kudhibiti nafsi zetu. Tuliacha uongo, tuliacha kusikiliza mambo ya kipuzi, tuliacha usengenyaji, tuliacha wizi, tuliacha uzinzi, tuliacha uchawi wengine. Bali hata yule mvuta sigara mchana wa Ramadhani aliacha kuvuta sigara yake, ambayo inaonekana ni jambo zito sana mtu kuliacha, lakini Ramadhani nzima akawa ameliacha. Kwa wewe nafsi yako mwanadamu, hizi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza kuzifanya, kuzitekeleza. Hakuna amri ambayo inashindikana kwa mwanadamu isipokuwa yale ambayo yamefungamana labda na pesa, afya kwa watu wasiokuwa na afya hatakuwa na uwezo nalo, na yenye kuhitajika mali kwa mtu asiyekuwa na mali hatakuwa na uwezo nalo. Lakini kwa mambo ambayo yanafungamana na nafsi ya mtu mwenyewe katika badaniyati zake, basi hakuna ambalo linashindikana. Kwa tuna uwezo wa kufanya, kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tukawa tunahesabika siku ya Kiyama ni katika muttaqin. Haya tumeyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ni mafunzo yaliyopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini lingine katika mambo ambayo tumeweza kuyafanya na ambayo Ramadhani anatuambia tunaweza ni subra. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Watu wenye kuwa na subra, uvumilivu na matatizo yanapowakuta, Allah ameahidi kuwalipa malipo yao bila kuwa na hesabu. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu ana mali, vyakula vimejaa ndani, pamoja na kwamba ana njaa na kiu kikali, hakuweza kuvigusa, akiwa anasema nasubiria nipate radhi ya Allah mpaka atakapozama jua. Mtu ana mke wake, na kuna watu ambao hawezi kapita mida bila kujamiana na wake zao, kugusana na wake zao, pamoja na kwamba kila saa yupo ndani ya nyumba, lakini hakuweza kulifanya, akasema nasubiria Allah Subhanahu wa Ta'ala itakapozama jua nipate radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitafanya hili jambo lilokuwa nimejihusisha. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kusubiria, mtu ana uwezo wa kusubiria. Ikiwa njaa, matamanio, kiu kimekuwezesha umekishindwa, yani umekishinda, vipi itakuwa yale maradhi machache mafupi yalokufikia, misukosuko michache yalokufikia, ikakushinda kuvumilia na kusubiria kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatafuta njia zisizokuwa sahihi ambazo zinakupeleka katika shirki.
Vipi njaa yako ya baada ya Ramadhani ikakushinda kuivumilia ukaenda kuiba? Vipi shahawa yako ya nje ya Ramadhani ukaishinda kuvumilia ukaenda kuzini? Hii Ramadhani itakuwa umepata faida gani? Kwa Muislamu anaweza kuwa ni mwenye kuwa na subira. Haya ni baadhi ya mazingatio ambayo Muislamu anatakiwa ajifunze ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kuondoka hii Ramadhani, akauliza nafsi yake, ikiwa mimi niliweza kufanya haya mwezi wa Ramadhani, kwa nini nishindwe katika mwezi mingine sio kwa Ramadhani? Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika kufahamu durusi mbalimbali zilizokuwepo ndani ya Ramadhani na kushikamana na mafunzo ambayo tumetoka nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Enyi waja wa Allah, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu, hakika wale ambao waliosema rabbuna Allah, mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa madhubuti, wamenyoka katika njia iliyokuwa sahihi, wakashikamana na njia ya uongofu, wakawa madhubuti, istiqama, bila kuyumbishwa. Yani baada ya kuwa ni waumini wakashikamana imani, wakashikamana mafunzo ya Allah, kisha baada ya hapo wakajifungamanisha na hayo mafunzo, hawakuachana nayo. Anasema tatanazzalu alaihimul malaika, hawa watu hushukiwa na malaika. Hawa malaika akiwaambia hawa watu, msiwe na hofu wala msiwe na huzuni, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, bali kuweni na hali ya furaha kwamba nyinyi mtakuwa na pepo ambayo mlokuwa mmeahidiwa. Yani bimaana haina maana kwamba wanakuja malaika physically hakadha mara moja kwa moja kwamba bwana wewe utakuwa na hofu, la, lakini mtu anapewa ilham katika nafsi yake inayompelekea katika hali ambayo ya kutokuwa na hofu wala na huzuni ya jambo lolote litakalomkuta katika maisha yake, kwa sababu ya istiqama. Tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na sifa za uchamungu. Baada ya kuondoka Ramadhani, tunatakiwa tubakie na hali ile tuliokuwa nayo, hata kama itapungua kidogo, lakini isiwe ni kinyume cha ile hali tuliokuwa nayo Ramadhani. Maana Ramadhani ni mwezi ambao una sifa peke yake. Haiwezekani mtu akaia na maisha yale yale aliyokuwa anaishi nayo Ramadhani 100% akawa nayo katika maisha yake ya kawaida, lakini inaweza kupungua asilimia kadhaa, lakini haiwezi kawa ni kinyume chake. Kwa ili tuendelee au tuwe ni watu ambao tunastahiki hii bishara, la takhafu wala tahzanu, tuendelee kudumu katika utiifu ambao tulikuwa tukionyesha mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tuwe ni rabbaniyina, tusiwe ramadhaniyina. Tuwe ni watu ambao daima tunamhudhurisha Mola wetu mbele yetu. Hatufanyi yaliyokatazwa kwa sababu Allah anatushuhudia. Tunafanya tulioamrishwa kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatushuhudia. Si tunafanya tulioamrishwa kwa sababu Ramadhani ipo. Tunafanya, tunaacha tuliyokatazwa kwa sababu Ramadhani ipo. Baada ya kuondoka Ramadhani tukarudi kule kule tulipokuwa. Huu si Uislamu, bali ni sifa ya wanafiki. Baadhi ya masiku wako ni wacha Mungu na baadhi ya masiku ni watu kwenye mwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hii inakuwa na maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo ndani ya Ramadhani. Ikishaondoka Ramadhani, if'alu ma shi'tum antum tulaqa, fanyeni mnataka nyinyi mmeachiwa huru. Hakuna Allah katika wakati huu. Hii ndo maana yake. Lakini kama tukiwa tuna imani ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala daima yupo katika maisha yetu, yupo daima, hakuna hata wakati mmoja na ghibu, basi ile Ramadhani ilitunoa ili tuweze kudumu na uchamungu huo daima. Hata mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amfahamishe ni lipi jambo ambalo ni bora na hawezi kumuuliza yote katika watu ambaye anajua jambo hilo. Mtume akamwambia katika hii aya, mfano hii aya, qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha nimebakia katika istiqama. Ama tukiwa ni watu ambao tuko naabudu Ramadhani, hivi sasa Ramadhani haipo, lakini Mola wa Ramadhani yupo, ambaye anataka sisi tuwe ni wacha Mungu, tudumu katika taa ili tupate matunda yaliokuwa mazuri. Ukiangalia hii istiqama, kubakia katika ucha Mungu, katika njia iliyokuwa sahihi, mwanadamu anapata matunda yake hapa hapa duniani kabla ya akhira. Bali katika suratul Jinni Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa allaw istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, lau kama wangejishikamanisha katika njia iliyokuwa sahihi, malipo yao au faida zake, la asqainahum ma'an ghadaqa, tungewapa maji yenye kuja kwa uzuri, maji yaliokuwa mazuri, si maji ya kuleta mafuriko. Bali akasema law anna ahlul qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakati minas sama, kama sijakosea aya. Lau kama watu wa mji wangekuwa ni waumini wakawacha Mungu, basi tungewamiminia barakati minas sama, baraka za Allah kutoka mbinguni, kwa sababu ya kubakia katika ucha Mungu, katika istiqama. Kwa hiyo hii Ramadhani kuondoka haina maana kwamba sasa turudi kule tulipokuwa, bali tudumu katika yale mema tuliokuwa tukiyafanya Ramadhani, tuendelee nayo katika maisha yetu, na hili ndio lengo. Lakini mambo ya kusikitisha, baada ya kuondoka Ramadhani tu watu kama vile wamefunguliwa, kama vile mbuzi walikuwa wamefungwa katika zizi, wamefunguliwa, kila kilichokuwa mbele yake basi ni halali yake. Huu ni mtihani katika umma wa Kiislamu. Na si ajabu kuna watu siku ya Eid wakafanya maasi ambayo ni sawasawa inahesabika ni sawasawa mtu uko mahakamani unahukumiwa mbele ya hakimu unafanya kosa lile lingine. Kwa hiyo Waislamu tuienzi Ramadhani, tuidumishe Ramadhani katika maisha yetu. Hata ukiangalia neno alotumia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kufaradhisha funga, ametumia siyam, so saum. Na wanazuoni wanasema kuna tofauti kati ya neno saum na siyam. Kutiba alaykum siyam, lo kutiba, sio kutiba alaykum saum, kwa sababu saum ni jambo ambalo mtu anaifanya kwa muda mchache, anaifanya mtu kwa dakika mbili, kwa saa moja, kwa siku mbili tatu, mwezi, akaliacha baada ya hapo. Lakini saum au siyam maana yake ni mtu anadumu nalo katika maisha yake yote. Mtu anaweza kuuliza, kwa hiyo tufunge maisha yetu yote na sisi tumekatazwa? La, yale mambo alikuwa akiyafanya ndani ya Ramadhani, sunan, nawafil, zaka, sadaka, mengi alikuwa afanya mema, yadumishe katika maisha yako. Wewe ndio unahesabika ni mtu aliyefunga kweli kweli, alitekeleza siyam, ukabakia na istiqama katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa anta saim. Kwa hiyo tuyadumishe yale mema tulikuwa kuyafanya ndani ya Ramadhani katika maisha yetu yote mpaka tukute Ramadhani nyingine. Wema waliotangulia walikuwa inapoingia Ramadhani wakishikamana na ibada, baada ya kutoka inasemekana miezi sita mizima wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie matendo yao waliyofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miezi sita wanamuomba Allah azikubalie amali zao walizofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mtu anayeomba kukubaliwa lazima awe na sifa ya ucha Mungu, kwa sababu anasema Allah, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anapokea kwa watu waliokuwa ni wacha Mungu. Bimaana hawa watu miezi sita yote walikuwa wakidumisha katika kutakwa na kumwomba Allah azipokee funga zetu. Sisi baada ya kuondoka tu, baada ya kusikia kwa mwezi umeonekana, tayari tumeshakuwa na akili kwamba Mwenyezi Mungu ashapokea funga zetu, tufanye tunayotaka. Miezi sita mingine wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awawafikishe kuipata Ramadhani inayokuja. Yaani maana maisha yao yote yalikuwa yamefungamana na funga, walikuwa wakitekeleza siyamu, ukweli wa kuitekeleza.
Hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi angalau kidogo tuwe na sifa za hawa watu, hata kama tuweze kufikia hali yao, lakini angalau tujishabihishe nao, tusirudi kule katika tulikokuwa kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin faqad amarakum Allahu ta'ala bis-salati wassalamu alayhi fi muhkam kitabi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.